Yeah. What's up maniga? Habari ya saizi ndugu mtazamaji wa Abedi TV, e bana, King Safa hapo online. Lakini pia nikukumbushe tu mtu anayefanya mambo ya HD sana yupo on camera pale anaitwa Sadma. E bana, usikae mbali na Abedi TV. Kama haujawahi kusubscribe basi fanya kusubscribe, lakini pia comment na kushare, utapata vipindi vyetu vya kila siku. E bana, leo kama unavyoona ni siku nyingine ya furaha sana na kukuletea Piskali, mtoto wa 2000. Nafikiri mwenyewe unamuona hapo amenawili, amependeza sana, anavutia sana. Kwako wewe, lakini ni mwanafunzi bana. Usije ukajichanganya hapa, oh nimempenda, hamna bana. Bado anasoma. Na ninataka tu tupige naye story fupi sana kuhusiana na mazingira yake, lakini pia mazingira ya watoto wa shule, au niseme mazingira ya mabinti wa 2000 wa sasa hivi hapa kwetu, kwa mazingira ya hapa kwetu. Dada huyu anaitwa Suzy Janet. Niseme tu ndo majina yake hayo, na usikae mbali na Abedi TV. Ikiwa wewe ni mara yako ya kwanza kutazama kipindi chetu cha Abedi TV na haujawahi kusubscribe, basi fanya kusubscribe na utakuwa umefanya kitu cha muhimu sana. Lakini pia tuseme tu Abedi TV inakuwekea huru, inakuacha huru sana kucomment na kutoa hoja yako hapo kwenye comment, tutakupata sana. Twende moja kwa moja na Suzy, mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Ndio.
I say umependeza sana.
Asante.
Gharama kagharamia nani?
Baba yangu.
Baba. Kwa nini usisemi mama?
Naye naweza kuwa amechangia labda.
Inaweza kuwa amechangia ila hauna uhakika.
Sina uhakika.
Kwa nini hauna uhakika?
Kwa sababu hapa naishi na baba yangu, mama yangu yupo Kigoma.
Okay. Kwanza kidogo Suzy Janet, una majina mazuri sana. Alafu pia tukiangalia umependeza sana, na hii inaleta utata sana kwa vijana. Hata mimi hapa nishatokea kupenda, alafu naogopa sana, alafu naogopa. So niko kwa mbalimbali huku, mtoto wa shule. Kwanza kidogo nataka tupige story kuhusiana na mazingira ya hapa kwetu unavyoyaona. Mazingira ya hapa kwetu unavyoyaona. Kwanza watu wangependa kuelewa, je, wewe ni mwanafunzi au vipi? Labda nisije nikawa naongelea mtoto wa shule kumbe wewe hausomi. Unasoma?
Ndio nasoma.
Darasa la ngapi?
Form 2.
Form 2. Hongera sana. Kwanza unazungumzia vipi hawa mabinti wenzako ambao hawapendi sana shule, wanapenda michezo sana, wamekataa shule? Una nini la kuwaambia kwanza kuhusiana na hilo?
Mimi cha kuwashauri hapo, mimi kama mimi,
Okay.
wangependa shule, maana shule ni nzuri sana, inatufunza vitu vingi sana ambavyo hata wazazi wenyewe hawatuambii. Ya kwa mimi ningewaambia tu wapende shule, yani wasome. Yani hivyo tu.
Kwanza unapokuwa darasani aidha shuleni, sawa, ni kitu gani ambacho waga unakipendelea sana ukiwa darasani kipindi mwalimu anafundisha?
Mimi kama mimi, ninachopenda mimi, mwalimu akiwa anafundisha, napenda tu kukaa kimya na nimsikilize tu.
Msikilize.
Ya.
Hivi ni kitu gani ushagawahi kuchukia mwalimu akakufanyia shuleni aidha darasani ukakichukia sana kwa maisha yako yote?
Mimi mwalimu hajawahi kunikosea. Maana hata anipige fimbo, anifanye chochote, najua ananifundisha mimi.
Kuna yule ambaye mwalimu akimkosoa kwa kumwadhibu kwa fimbo anakuwa hapendi na anamchukia yule mwalimu. Sasa wewe ilitokea kipindi ulikosea mwalimu, alafu mwalimu akakuadhibu labda kwa fimbo aidha kwa adhabu zingine, ulijisikia vipi? Ndio anakufundisha, lakini ulijisikia vipi wewe?
Niliumia.
Uliumia.
Ya.
Okay, pole sana. Na niseme tu uliumia, ndio sawa. Twende moja kwa moja, ni somo gani ambalo waga unalipendelea sana shuleni?
Mimi. Mathe.
Math.
Yeah.
Mathematical.
Okay.
I say vizuri sana. Hivyo unaweza hesabu sana?
Ah, sio sana.
Sio sana.
Mm.
Kwa nini ulipendelea sana math?
Naipenda tu.
Unaipenda.
Mm.
Inaonekana utakuwa mjasiriamali, unapenda mahesabu ya pesa sana.
Ndiyo.
Okay, kwanza tutoke hapo kidogo. Umesema unasoma.
Hivi ni halali mwanafunzi kuwa na mpenzi? Je, una mpenzi kwanza?
Hapana.
Hauna.
Ndio.
Kwa nini hauna?
Sipendi tu.
Haupendi. Ikatokea mtu akatokea akasema, dada, mimi nimetokea kuelewa na kupenda, nimekupenda mwonekano wako, lakini pia nimependa uzuri wako. Una nini la kumjibu?
Naweza nikamkataa tu.
Unaweza ukamkataa. Kwa nini kwanza umkatae mtu ambaye anaonyesha hisia zako kwako?
Maana mimi bado ni mwanafunzi, naona tu kama vile anakuja kuniharibia. Yaani hivyo tu.
Alafu ni kitu gani ambacho uwaga unakichukia sana? Ha? Kitu ambacho unakichukia sana kwa vijana wa leo sasa hivi, ni kitu gani ambacho unakichukia kwao?
Ni waongo sana.
Ni waongo sana. Ulijuaje kuwa ni waongo? Ulijuaje kuwa ni waongo sana?
Mimi na marafiki wengi ambao wanatongozwa huko.
Okay.
Kwao anaweza kafanyia kitu na mpenzi wake akaja akaniambia mimi.
Na kwanza ni kitu gani ambacho rafiki yako aliwahi kufanyiwa, ha? Alafu akaja kukupa story ilivyokuwa, alafu hiyo story ikakufunza kitu au ukapita na wachukia wanaume. Ni kitu gani ambacho kilitokea kwa rafiki yako akakuambia mpaka ukaamini kuwa wanaume wote ni waongo?
Nilikuwa nasoma na mmoja rafiki yangu.
Okay.
Tulivyoendelea kusoma, alifuatwa na kijana fulani akatokea kumpenda, akapendana kweli. Walivyokuwa wanaendelea akampa mimba. Mwisho wa siku akakimbia akaacha na mharibia yule msichana masomo yake. Ndio mwanzo wa kuchukia wanaume.
Ndio mwanzo wa kuchukia wanaume. Ko umependelea sana umependelea sana kuwachukia wanaume. Sasa kwani wewe utaolewa?
Nitaolewa.
Utaolewa?
Ndio.
So utaolewa vipi na watu ambao ushawachukia? Bwana, vizuri sana. Twende nafasi ya hawa mabinti wengine. Mabinti wengine wa hapa kwetu Checheni. Ni mabinti ambao cha kwanza wanachukia shule, wanapenda michezo. Kwanza wewe ni michezo gani ambayo uwaga unaipendelea sana, ambayo uwaga inakuvutia sana?
Mimi sichezaji.
Uchezaji. Ila ni kitu gani ambacho uwaga unakipendelea sana, unaamini hiki nikikifanya kitanipoza stress zangu au za mawazo yangu?
Kulala.
Kulala. Unapenda sana kitanda.
Ndiyo.
Kwa nini unapendelea kulala sana?
Kwanza usingizi ni kitu ambacho kinapunguza mawazo sana.
Kinapunguza mawazo sana.
Yeah.
Kivipi?
Kwa mfano mtu akiwa ametoka kwenye shughuli zake huko akiwa amechoka, akilala akiamka mwili unakuwa vizuri tu.
Ndio hivyo.
Ndiyo.
Aha. Okay, sawa. Ikatokea mwanaume, sawa. Naona una simu kubwa hapo. Akaja akakuletea simu ya iPhone. Mama ajui, baba ajui. Sawa? Akatumana tu rafiki yako, eba naomba uniitie mtu fulani. Sawa? Wakaenda, rafiki yako akaenda akakuita. Kuna mtu anahitaji kukuona. Huyo mtu amekuja na simu ya iPhone inbox. Sawa? Akaja na pesa kama 300,000. Sawa? Akamwambia, sister, mimi nimetokea kukupenda sana, alafu nimevutia na wewe, na sio mara ya kwanza mimi kukuona. Niliwahi kukuona zaidi ya mara 3. Alafu pia ni kitu ambacho nilikibana sana kwenye moyo wangu, lakini leo nimeamua kufanya kitu kama surprise. Sawa? Ya huyo kijana akaamua kuonesha hisia zake za kweli na akakuletea hiyo zawadi. Huku mama ajui, huku baba ajui. Wewe kama wewe mtoto wa shule utafanyeje?
Kwanza mimi siwezi nikaipokea zawadi bila ridhaa ya mzazi wangu mimi.
Bila ridhaa ya mzazi.
Ndiyo. Kwa sababu hata akiniletea simu nitaitumia wapi?
Okay. Na unasema bila ridhaa ya mzazi. Kwa nini wewe huwezi ukaichukua ukapokea hiyo zawadi kwanza ukaenda kuiwakilisha kwa mzazi?
Kama yeye ananipenda kweli, afuate wazazi wangu.
Awafuate wazazi wako. Sasa akikwambia kwanza uchukue kwanza hii zawadi alafu ndo nitakuja nyumbani.
Siwezi.
Huwezi. Kwa nini hauwezi?
Afikishe kwanza kwa mzazi wangu. Mzazi wangu akikubali ndo aje anikabidhi mimi.
Unahisi hiyo itakuwa ni salama au ni vizuri kabisa mtu wako au mtu ambaye anakupenda aende apeleke hizo zawadi kwa mzazi wakati anakuletea wewe mwenyewe?
Ndiyo, ni vizuri.
Ni vizuri.
Okay. Sawa, vizuri sana. Kwanza tungependa kufahamu kidogo, sawa, kuhusiana na huko darasani, aidha huko shuleni. Sawa? Huko shuleni ni kitu gani ambacho huwaga unakichukia kutoka kwa walimu haswa?
Kwanza walimu wa sasa hivi hawaaminiki nao.
Okay. Hawaamini.
Ya, unamkuta mwalimu anamtongoza mwanafunzi. Sipendi hiyo hali, waga naichukia sana.
Unaichukia sana. Hivi ishawahi kutokea kwako?
Ndiyo.
Hebu tuambie ilikuwaje?
Ishawahi kutokea tu, nakwambia ishawahi kutokea.
Okay, sawa, ndiyo najua ishawahi kutokea. Ili sasa niseme tu jamii ichukue hatua na ili watu wajifunze. Labda ningependelea sana watu wanaokutazama wajue nini kiliwahi kukukuta wewe kama mwanafunzi, ili labda inaweza ikawa msaada kwa jamii ambayo inaendelea kututazama. Ilikuwaje kwako?
Mengine sikumbuki, lakini inabaki kumbukumbu ishawahi kunitokea tu basi.
Ishawahi kutokea? Oh, pole sana. Ilivyotokea ulifanyaga hatua gani?
Mimi nilimwambia mama yangu.
Ulimwambia mama. Akafanyeje mama?
Hakufanya chochote.
Akafanya chochote.
Alinishauri tu basi.
Okay. Na baada ya hapo kabisa haijawahi kutokea. Aise, pole sana, pole sana kwa hiyo hali. Labda kuna mabinti wa leo hapa kwetu hawataki shule sana, hawasomi na wanaolewa mapema. Hivi unahisi na shida iwaga ni nini sasa
Shida zaidi.
za wao kuolewa? Nyinyi mabinti watoto wa 2000 hamtaki shule, kuwahi kuolewa mapema, unahisi sababu na chanzo inakuwa ni nini?
Mimi sijui sababu ni nini.
Hujui sababu? Hivi hujawahi kuuliza hata rafiki yako ambaye amewahi kuolewa mapema akaacha shule akakuambia sababu ya yeye kuolewa ni nini?
Niliwahi kumuulizaga mmoja.
Okay. Akasema
Akanijibu tu nilijisikia basi.
alijisikia. Vipi na wewe leo ikitokea ukajisikia unafanyaje?
Mimi siwezi nikajisikia sasa hivi.
Unaweza ukajisikia? Wanaume hatari wapo wabaya kweli.
Nasubiri mimi.
Unawasubiri. Upambane nao. Okay, vizuri sana. Kwanza ndoto yako ni ipi kwenye masomo yako? Una plani kuwa mtu gani labda?
Mimi nesi.
Nurse. Kwa nini umependa sana kuwa nurse?
Nimependa, tena ni kitu ambacho napenda. Kwanza waga nafurahia wanavyovaaga yani.
Unafurahia tu wanavyovaa.
Na pia natamani nije niwasaidie watu wengine.
Kuwasaidia kivipi?
Kama vile kumzalisha mtu.
Kama umefikiria kumzalisha mtu tu. Kwa upande wetu na si wanaume, na sisi unatusaidia vipi ukiwa nurse?
Nikiwa nesi. Sijui.
Okay, vizuri sana. Una ndoto nzuri sana. Una ndoto nzuri sana. Na niseme tu labda swali. Si wazazi wako ndo wanakusomesha au vipi? Wazazi.
Ndiyo.
Ikatokea ukafanikiwa kwenye masomo yako, ukasoma mpaka ikafikia ndoto yako ikatimia ya kuwa nesi. Unaamini kati ya baba na mama ni yupi utaanza kumfanyia kitu kizuri?
Babangu.
Babako. Yaani sasa unampendelea baba sana?
Hapana, mimi nawapenda wazazi wangu wote.
Unapenda?
Yeah. Lakini baba ndo anapambana sana kunisomesha.
Baba ndo anapambana sana kukusomesha.
Ndiyo.
Na ukifanikiwa kwenye masomo yako unaweza ukawasaidia nini wote kwa pamoja?
Naweza nikawanunulia uwanja.
Uwanja.
Ndiyo.
Okay, vizuri sana. Una neno gani la kuwaambia wababa ambao wanaendelea kututazama, labda wababa kisha mabinti wenzako, kuhusiana kuwapenda wazazi na kuwajali?
Kuwaambia wababa.
Nini maneno ya kuwaambia wababa sasa?
Mimi cha kuwaambia wababa kama waendelee tu kuwasomesha mabinti zao au watoto wao. Maana hapo baadaye wajue watakuja kuwa kina nani. Yeah.
Na hivi ni kwa nini sasa nyie wanawake mabinti wa leo mnakuwa watu wa kufelisha sana wazazi, kuwakatisha tamaa? Unakuta mzazi anajitolea kukusomesha, lakini inafikia stage wewe mtoto na unamwangusha baba kwa namna moja au nyingine, unaolewa, aidha unakataa kabisa, unaachana na masomo, unaingia kwenye makundi yasiyofaa. Ni kwa nini uwaga inatokea hivyo?
Mimi sielewi ni kwa nini, maana haijawahi kunitokea mimi.
Uelewi ni kwa nini? Aha. Sasa kwa wale ambao hiyo hali imeshawahi kuwatokea, nini la kuwaambia?
Sina la kuambia, maana kama wameshajiamulia wenyewe, ndio hivyo tu. Unakuta kama mtu ameshazaa na mume wake ndani, utamshauria nini tena? Ndio.
Okay, vizuri sana. Ndugu mtazamaji wa Abedi TV, nafikiri umeenda kusikia story kidogo kidogo kuhusiana na binti wa 2000, na huyu ni mwanafunzi bwana, anaitwa Suzi na anasema anapenda masomo sana, lakini pia angalia maneno yake ni mazito kidogo, maana ukiangalia ni tofauti sana na mabinti zetu wa sasa hivi. Yeye anasema anapenda sana masomo, lakini ukiangalia ndoto zake, ana ndoto ya kuwa nesi, na baada ya kuwa nesi, mafanikio yatakapoonekana katika unesi, anasema kuwa mtu wa kwanza kumsaidia atakuwa baba. Sijui na wewe mtu wa kwanza, wewe binti, wewe kijana ambaye bado unajitafuta, bado unasoma, ni yupi kati ya wazazi wako wawili ambaye utamsaidia sana kwa nafasi ya kwanza? Nafikiri umeenda kusikia mengi, tumeenda kuchapa naye story. Basi kama na wewe hupendi masomo, binti mwenzake, basi penda shule, upende shule. Yeye anapenda shule na ndio maana anasema kuwa hawezi akajiingiza kwenye mapenzi sasa hivi. Basi nisikuchoshe sana ndugu mtazamaji, ulikuwa na mimi King Safa, lakini pia nyuma ya kamera yupo yule yule Sadma ambaye nilikuambia hapo mwanzoni. Basi nakupenda sana na ninashukuru kwa muda wako. Asante.
Abedi TV, jicho la nyumbani.